Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya hamu kubwa ya mashabiki na wadau wa soka kutaka kuona viwango vya sajili mpya za mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Simba Sports Club, hatimaye uwezo umedhihirika katika tamasha la Simba Day wakicheza dhidi ya TP Mazembe na kupoteza goli 1-0 katika mchezo huo uliovutia mashabiki wengi sana nchini. Moja ya viungo waliotolewa macho sana ni pamoja na Sadio Kanoute ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana uwanjani kwa sifa mbalimbali. Moja, uwezo wa kiufundi. Sadio Kanoute ana uwezo mzuri kabisa wa kiufundi hususan katika upokeaji na upigaji wa pasi rula zinazofika katika eneo husika. Kabla hajapokea mpira huangalia mabega yake ama nyuma yake kuhakikisha kuwa kuna usalama wa kutosha wa mpira. Hana mbwembwe nyingi za kugeuka geuka na mpira kufurahisha jukwaa kama viungo wengine wanavyofanya. Hutumia miguu yote miwili kurahisisha na kuhakikisha mpira unatembea na mchezo unakuwa na kasi inayotakiwa. Akili ya mpira. Sadio Kanoute mpira wake mwingi huucheza kichwani na miguuni huwa ni mtekelezaji tu wa haraka. Siku ya Simba Day alikuwa akifanya mguso wa kwanza, yani first touch, ambao ulibadili uelekeo na kuwa chenga kwa viungo wa TP Mazembe, ambapo mguso wa pili ulikuwa ni pasi kwa mwenzake. Unusaji wa hatari. Sadio Kanoute timu inapokuwa haina mpira hulazimika kukimbilia sehemu ambapo anaona ni tarajiwa, yani promising, kupokea mpira na kupunguza gap linalomrahisishia kufanya mwingiliano, yani interference kwa mpira au kumbugudhi adui akose utulivu. Ukimbiaji katika eneo kubwa, yani distance covering. Sadio Kanoute anakuwepo kila eneo kuhakikisha safu yake ya ulinzi ipo salama kabisa. Sadio Kanoute ni mwepesi na ana spidi ya kukimbia. Sadio Kanoute hutumia akili ya kujiweka karibu na hatari ambapo mpira ukielekezwa kwa adui yeye ana sprint haraka na kuhakikisha aidha hupati au ukiupata yeye kashafika mguuni kukubugudhi usiweze kuleta hatari. Ufunguaji wa nafasi uwanjani. Sadio Kanoute anafuata misingi mizuri kabisa ya kufungua haraka kumpa mwenzie option ya kumpasia tena. Ufunguaji wake ni very professional kwa kufungua nyuma ya adui. Kwa kufungua nyuma ya adui na anapopata mpira basi hufanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika kwa wakati huo. Sadio Kanoute kujituma kwake uwanjani, yani total commitment. Hapa ndipo Sadio Kanoute alipowashangaza wengi, kwani muda mwingi alikimbilia eneo ambalo alipaswa kuwepo kwa wakati huo. Na hizo basi ni baadhi tu ya sifa za Sadio Kanoute. Basi tusubiri ligi kuu ianze, hasa katika viwanja vile vigumu vya mikoani, tuweze kumtathmini zaidi kama Simba itakuwa ni transit ama la. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.